Haleluya. Lakini wako watu wengi ambao Mungu amefanya maajabu na matendo makuu kati yao, sema hawajapata nafasi ya kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika yale magumu ambayo kila mtu anapitia huwa tunapata nafasi ya kumtukuza Mungu. Na katika hayo tunatakiwa kumwambia wewe ni Mungu tu peke yake unatosha. Haleluya. Nyosha mikono yako juu tumwabudu Mungu aliye hai. Ni yeye peke yake Mungu ndiye anayeweza. Tiba za waganga huwa zipo lakini ni za muda mfupi. Faraja ya wanadamu huwa ipo ila huwa ni ya muda mfupi sana. Ushauri wa wataalamu huwa upo lakini huwa ni wa muda mfupi sana.
Yes.
Yuko Yesu anaweza kutenda mambo yote pasipo kuangalia gharama. Huyo ndiye asubuhi ya leo atufanye tukawe huru nafsi zetu. Hallelujah. Unaweza, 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 Bwana unaweza, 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 yale wanadamu. Yesu unaweza. Hebu mwambie moyo wako, mwambie Yesu unaweza. Usinyamaze katika yale Yesu aliyotenda. Yesu anaweza. Unaweza. Yes. Ndio. Yesu unaweza. Unaweza Bwana. Nyosha mikono yako juu kabisa, tumwambie Bwana. Achia moyo wako, mwambie Yesu. Yesu akamwambia yule kijana, je, ni
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe unaweza. Na ndio maana ulisema na Israeli ukasema, nimekuita kwa jina langu, nimekuchagua. Yakobo, usiogope, niliyekuhuruku, nimekupenda wewe Yakobo, usiogope. Ukasema niko pamoja nawe, nitakuwa nawe, nitakubariki, nitakulinda, ujapopita katika moto hutateketea, ujapopita katika maji mengi hutagharikishwa. Wewe ulisema pia na mtumishi wako Musa, ukasema nitakuwa nawe, nitakutuma kwa Farao. Ulisema na kanisa lako, ukawaambia Yesu kwamba mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, hakuna mwingine. Hatuna hofu ya magonjwa, hatuna hofu ya umaskini wala njaa, maana wewe unapokuwa katikati yetu tunafanikiwa, unapokuwa katikati yetu tunashinda, unapokuwa katikati yetu Mungu unatukuzwa katikati ya mataifa, maana umetuchagua, umetuweka hapa duniani kwa kusudi la kwako, na unatuhudumia kwa jina lako. Nasi tunasogea madhabahuni pako, tunasema unaweza, tunasema unatosha, tunasema una nguvu, nasi tunalitukuza jina lako lililo hai. Tunakwenda madhabahuni kwako kwa toba, tunaomba utakase mawazo yetu Bwana, takasa ya vinywa vyetu, takasa matendo ya maisha yetu, ukatutakase kwa damu yako Yesu ya thamani, tukapate kibali cha kusimama madhabahuni kwako, tukapate uwezo wa kusema na wewe, tukapate nguvu za kusema na wewe. Tunaomba useme nasi wakati huu Bwana. Tunamweka madhabahuni kwako mtumishi wako, ukampe neema ya kusikia yale ambayo umekusudia tusikie na kupokea. Mungu ukambariki mtumishi wako. Roho Mtakatifu mwalimu mwema, ukaseme nasi kwa lugha ya tofauti, ukaseme nasi Bwana. Nami ninakataa roho zote za usingizi, roho za uchawi na ushirikina zinazoondoa fahamu za watoto wa Mungu, ninazifuta kwa damu yako Yesu, ninazikataa kwa damu yako Yesu. Ninaachilia roho ya uzima, ninaachilia roho ya uzima katika jina lako Mungu. Ukaonekane, Mungu ukaonekane, Mungu ukaonekane, Mungu ukaonekane katika neno lako la uzima. Ukaonekane Yesu, ukaonekane kwa watoto wako, ukaseme nao kwa lugha rahisi, ukaseme nao kwa namna ya tofauti e Bwana, ukazungumze nao kipekee e Bwana. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Yesu kwa sababu umesikia. Asante Yesu kwa sababu umesikia. Asante Yesu maana umetenda. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kushukuru. Amen. Sema amen. Sema amina. Kule nje sema amina. Kule nje amina. Amina, amina, amina watu wa Mungu. Asante sana. Asante sana.
Amen. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Pe Bwana makofi tena. Muongezee tena Bwana makofi kwa wingi. Yule ambaye hajampigia Yesu makofi ampigie kabisa, nione akipiga makofi. Na vigelegele kwa wingi sana. Ongeza tena makofi. Haleluya. Haleluya. Wangapi wana amani? Wangapi wanasikia furaha? Paa kule nje nipungie. Nawaona kwa mbali lakini naamini mnaniona. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa majina yangu naitwa Mwalimu Shedrack Lea Senko, ni mwenyeji wa Arusha. Lakini kwa sasa Bwana amenipa neema ya kuwepo Dodoma kwa ajili ya kazi yake. Nawapenda, nawapenda kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Pia nimepata rafiki anaitwa Mchungaji Baraka. Le jina lingine ni gumu kidogo kwangu, lakini hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo aliniomba tuwe pamoja siku ya leo. Basi nina neno ambalo Bwana amenipa, halitapishana na kichwa chetu cha juma tulilonalo la Pasaka au kuiendea Pasaka. Nina somo lenye kichwa kinachosema umuhimu wa kuimarishwa kwa mizizi yako ya kiroho ili umzalie Mungu matunda. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuingie kwanza kwenye utangulizi kidogo, alafu baadaye nitakuleta kwenye kiini cha somo. Bwana Yesu asifiwe.
Tuna utangulizi unaosema mateso ya Yesu ndio yamefufua utumishi wetu. Hiyo unaiweka kwenye, yani unaandika kichwa cha somo, umuhimu wa kuimarishwa mizizi yako ya kiroho ili umzalie Mungu matunda. Alafu hapo chini kidogo unaingia ndani kidogo unaandika utangulizi. Chini ya huo utangulizi unaandika mateso ya Yesu ndiyo yaliyofufua utumishi wetu. Utumishi wetu ulikufa tangu pale Edeni, baada ya Adam na Eva kupoteza direction au kupoteza mausia ya Mungu au sheria za Mungu. Amen. Baada ya mausia ya Mungu kupotea kwa Adam, baada ya Adam kupoteza mwelekeo wa kitu alichopewa na Mungu kukizingatia, baada ya kuambiwa usile tunda la mti wa mema na mabaya, akala. Lakini pia ile miti ilikuwepo miwili kwenye Edeni. Na wakati mwingine kuna watu wanasema yote ile miti ilikuwa katikati, lakini sio kweli. Hatuna katikati mbili, katikati ni moja. Katikati ulikuwepo mti wa uzima ambao ni Yesu, uliwakilisha Yesu. Ni sawa sawa? Na pembeni ulikuwepo mti wa mema na mabaya ambao uliwakilisha shetani au mambo au sheria za zilizoko upande wa pili. Lakini A ilikuwa ni uzima. Wangechukua yale matunda ya mti wa katikati wakala, wangefanikiwa kuishi milele bila kufa, sababu huyo ndiye Yesu. Amen. Sasa Yesu alipokuja msalabani, pia ametupanda kama miti kwenye eneo la haki ili tuzae matunda. Amen. Ambayo yalitakiwa tuyazae tangu mwanzo. Ndio maana akasema ukinila mimi utaishi. Kwa hiyo hakuna kuzaa kabla hujamla Yesu. Maana yake ni hii, ukimla Pasaka lazima uzae matokeo ya mbegu uliyokula, au lazima uzae matokeo ya kile ulichokila ndani ya tunda linaloitwa Pasaka. Amen. Sasa naomba tu tuone mistari michache ambayo tumeipitia pia muda fulani. Kitabu cha Isaya sura ya 50 mstari wa 5. Anasema hivi, mstari wa 4 na wa 5, nitasoma hiyo miwili tu. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kusikia kwa kama watu wafundishwao. Hebu sema kama watu wafundishwao. Kama watu wafundishwao. Mstari wa 5. Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Sambamba na kitabu cha Ibrania, some kwenye Ibrania. Kitabu cha Ibrania, ninaomba mtu mmoja anisomee kitabu cha Ibrania sura ya 5 mstari wa 11. Sura ya 5 mstari wa 11. Wacha nisome kwa haraka. Anasema hivi: ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuwaeleza au kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Narudia tena huu mstari, alafu uunganishe na ule tuliotoka kwenye Isaya. Kuna kitu natamani ukione hapo. Anasema ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kule kwenye Isaya 50 mstari wa 5 anasema Amenizibua sikio langu. Tafsiri yake, huyu mtu alipozibwa masikio alinyimwa kusikia. Alipozuiliwa kusikia kukamfanya akawa mvivu kusikia. Kwa tafsiri nyepesi ni kama Mungu anatumia sikio kusikia ili kuingiza taarifa zake kwenye roho yako kiroho, au kuingiza mambo ya kiroho kwenye sikio lako la kiroho kupitia sikio la kimwili. Kwa hiyo adui akikamata sikio la mtu kiroho, halipati nafasi ya kuingiza kitu cha kiroho kwenye roho ya mtu ili awe hai kiroho. Amen. Nimekupa tu hiyo kama utangulizi ili pia upate muda wa kuandaa sikio lako sasa, kwamba katika Isaya tumepata neema ya kuona mstari unaosema amezibua sikio langu. Amezibua sikio langu. Hebu weka kidole chako kwenye masikio yako hivi. Sema, Bwana Yesu, zibua sikio langu, lisikie maneno yako, ili maneno yako yanipe kujua na kuimarika kiroho zaidi, katika jina la Yesu. Amen. Haya, turudi kwenye somo sasa. Anasema hivi, tumepandwa kama miti. Hebu muangalie jirani yako usoni, mwambie umepandwa kama mti kwa imani, kwa kusikia neno la Mungu, imani ikaumbika. Kwa hiyo wewe ni mti, ni mti, ni mti. Amen. Kila mtu ambaye amepokea neema ya Yesu Kristo ndani ya moyo anahesabiwa kuwa mti wa haki. Ni sawa sawa? Sasa hakuna mtu ambaye anapanga kwenda kupanda mbegu ya mti fulani au ya kitu fulani asitarajie mavuno kwenye kitu alichopanda yeye. Ndio lengo langu na somo langu. Katika kitabu cha Isaya, Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Naomba mtu ambaye anaweza akanisomea mistari, nitapita kwenye mistari mingi kidogo, kwa hiyo mingine nitakupa usome unifanyie wepesi, lakini kuna mahali nataka uone na ujifunze kitu siku ya leo. Bwana asifiwe. Kitabu cha Isaya 61 mstari wa kwanza hadi wa 3, nao nasema hivi: Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwatangazia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu liko hapa, limekamatia sana hapo panakosema wavikwe mavazi na nini, wawe na nini, badala ya roho nzito wapate kuitwa miti ya haki. Hebu sema miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Kwa hiyo kila anayepanda kuna tukuzo anaitaka kwenye kile alichokipanda. Ile tukuzo ndio inaitwa matunda. Amen. Kwa hiyo lengo la Mungu kumpanda kila mmoja katika nafasi ya kuwa mti wa haki, kuna kitu anatarajia kuvuna. Sasa kabla hatujaenda kwenye matarajio ya mavuno, lazima tuzungumze kwanza habari ya kitu kinaitwa mizizi ya mti uliopandwa.
Na hapo ndio kiini kiliko sana. Amen. Kwa hiyo kuna mizizi ya kiroho ambayo inatokana na wewe kupandwa kiroho. Ile mizizi huwa ndio inalisha mti chini, kutoka chini kwenda juu, ndio inachukua aina fulani ya madini kwenye ardhi, inalisha shina lililoko juu, alafu shina linalisha matawi yaliyoko pale. Kwa matawi yanazaa sawasawa na yamelishwa kitu gani kutoka kule chini kwenye mizizi. Ile mizizi ndio inaamua hatima ya matokeo kule juu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kule juu kuna shina linaitwa imani, lakini mizizi iko kule chini. Ile mizizi ina jina lake, inaitwa neno la Bwana. Amen. Kazi ya lile neno ndio inatafuta kule chini aina ya chakula na aina ya madini yanayohitajika kwenye imani iliyoko juu, ili ilishe imani kama shina. Shina likilishalishwa sasa linatengeneza rutuba nzuri ya kutandaza matawi. Katika utafiti wangu ambao sio rasmi sana lakini nimeufanya binafsi, niligundua ukiangalia baadhi ya miti, kuna mti mmoja unaitwa mpango uzazi. Huku kwenu upo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi fulani kulizuka taarifa fulani kwamba hiyo miti ina majini. Ni sikatai na sikubali. Yaani niko hapo katikati. Kwa nini? Kuna miti ambayo kibibilia inaitwa Ashera. Ashera ni miti iliyotengenezwa na wazee wetu kama yani inapandwa sehemu kama alama fulani ya sehemu iliyotengwa. Kwa mfano, muasisi wa taifa letu anaitwa Nyerere. Walipokuwa wanaenda mahali kuzindua shule, alikuwa anaenda na aina ya miti aliyotoka nayo kule Ikulu. Kuna vibustani vya Ikulu kule vinatunza baadhi ya miti ambayo inapandwa kule. Anatoka na mti mmoja unaenda unapandwa na anapigwa picha zote zinapigwa zinatunzwa. Maana yake ni kama atakapokuja mtu baada ya karne ambazo Nyerere hata kuwepo, akaja mtu akasema labda hii shule ni ya kwangu. Vitisho vya kwanza vitakavyoonyesha kwamba hii shule ni ya serikali ni pamoja na ile picha iliyotunzwa kama kumbukumbu Ikulu kwamba hii shule ilizinduliwa na Mwalimu Nyerere na mti uliopandwa ni huu. Sasa unaitwa Ashera ya shule hiyo. Sasa kibibilia pia kuna miti iliitwa Ashera, ilikuwa inapandwa eneo ambalo wazee wetu waliweka ibada. Kwa hiyo unapandwa ule mti kuwa alama, watoto watakapozaliwa ibada zao zinakuwa hapo, kwa sababu ule mti ni alama inayoonyesha kumbukumbu kwamba tulikuwa tunaabudu hapa. Hiyo inaitwa Ashera. Kwa hiyo miti kama ile ikisemekana ina roho hatuwezi kukataa, kwa sababu inawezekana kuna waliokwisha kuitumiaga kama sehemu yao ya ibada. Kama na sisi leo tunavyoitumia. Hebu punga lile jani lako hivi. Punga hiyo jani ya mitende hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo unaishika kwa sababu kuna kitu unakumbuka kwamba kuna mzee wetu mkuu anaitwa mzee wa siku, aliwahi kupita mahali akatandikiwa hilo jani. Sasa leo linaweza kuwa ashera kwako ikiwa utaliwekea ibada ukaacha kumwekea ibada yeye aliyetandikiwa hilo jani. Ndio inaitwa ibada ya sanamu. Amen. Kwa hiyo sio mbaya ukalishika kwa kumbukumbu njema, lakini ile kumbukumbu ikawa rohoni kuliko kupelekea lile jani ibada. Amen. Hiyo nimeona nizungumze, haiko kwenye somo lakini nimeizungumza na pia inaendana na somo letu la leo. Amen. Sasa tuzungumze mizizi ya kiroho. Nazungumzia mizizi ya kiroho. Uimara ulioko kwenye mizizi ya kiroho ya mtu ndiyo inaamua kung'olewa au kunyauka au kutozaa matunda kwa mti uliobeba au uliobebwa na ile mizizi. Kwa hiyo mizizi ya mtu kiroho ikiwa chini sana, huku juu anastawi sana, kwa sababu chini mizizi yake imeenda chini sana. Amen. Amen. Naomba mtu mmoja anisomee kitabu cha Cha Mathayo sura ya 13 mstari wa kuanzia wa kwanza mpaka wa 6. Soma mara moja na mwingine afungue Marko sura ya 4. Tutasoma pia mistari michache tu pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mathayo sura ya 13
Kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4.
mstari wa kwanza mpaka wa 4
Yeah, mpaka wa 6 samahani.
Mpaka wa 6. Inasema, siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari.
Yeah. Ndio. Ndio.
Wakamkusanyikia makutano wengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani.
Ndio.
Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila.
Ndio. Weka pause kidogo, weka pause kidogo. Sasa mbegu hizi ni neno. Sawa sawa. Mbegu unapoipeleka huwa ndio imebeba kitu kinaitwa mizizi. Ndani ya mbegu kuna chakula na kuna mizizi. Ni sawa sawa. Unapopanda mbegu ya muhindi, tayari kule ndani kuna kitu kinaitwa system au mfumo uliobeba mizizi na utaratibu wote wa chakula. Kwa hiyo unaweza ukapeleka punje moja ya mbegu ikazama kwenye ardhi, yenyewe ndio inaamua sasa, inakunjua ule mfumo wake wa mizizi. Kwa hiyo inasema mizizi elekea chini, matawi elekea juu, au shina elekea juu na mizizi unatakiwa uende chini. Ile mizizi na lile shina viko ndani ya ile mbegu. Ukiangalia ni mbegu ndogo sana, lakini ndani yake kuna mizizi, kuna punje za mahindi, kuna shina la muhindi wenyewe. Unapeleka ikiwa mbegu, lakini ndani imefungwa kila kitu. Mungu alipoumba alitengeneza ile mizizi akaiweka ndani ya ile mbegu. Neno na lenyewe linapotumwa kwa mtu linakuja tayari lina kitu kinaitwa mizizi, lina shina na lina matokeo ambayo tunaita matunda. Ni sawa sawa? Kwa hiyo anapozungumza habari ya mbegu, anaizungumzia mbegu iliyopelekwa kwenda kupandwa, akiwa anazungumzia mpanzi kwa maana ya mtu mkulima aliyeenda kupanda. Alipopeleka mbegu, alipeleka ikiwa mbegu, lakini ndani ina kitu kinaitwa mizizi. Sasa mizizi utaiona, tuendelee.
Mstari 5.
Ndio.
Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua,
Ndio. Ndio. Nini kimesababisha ziungue? Mizizi haijaenda mbali. Kwa hiyo mizizi ya kiroho ikiwa karibu sana na eneo la ardhi la juu, jua anamaanisha aidha pigo la kishetani ama dhoruba za kishetani zinapokuja zikichoma ile ardhi, kama ile mizizi yake iko juu, inapata maumivu ya zile dhoruba kiasi cha kuua shina. Amen. Nazungumza na mizizi ya kiroho. Haleluya.
na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka.
Hazina nini? Hazina nini? Hazina nini? Hazina nini? Hebu angalia jirani yako, muulize una mizizi? Mizizi inaamua mmea uwe hai au ufe. Mizizi ndio imebeba uhai wa shina na matunda na matawi yote.
Mstari wa 7.
Ndio.
Nyingine zikaanguka penye miiba,
Nyingine zikaanguka wapi? Penye miiba. Angalia sasa zilizoanguka kwenye miiba.
ile miiba ikamea ikazisonga,
Ndio.